Katika jina la Yesu tunakataa, tunakataa, tunakataa kazi zake zote, tunaangusha chini falme zake zote, tunaangusha chini kila mamlaka ya nguvu za giza, kila mamlaka ya adui. Nguvu zako Mungu zikasimame, neno lako Baba likasimame, uwepo wako ukaonekane Bwana, ukatubariki na kutufungue Bwana, ukatufundishe sawa na mapenzi yako kama ulivyokusudia. E Bwana, tuko tayari kupokea neno lako, tuko tayari kufundishwa na wewe, tuko tayari kupokea maelekezo yako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini Baba, sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nataka nizungumze neno moja. Nilizungumza katika ibada ya asubuhi nikasema ambalo watu hawalipendi. Ni kusema hivi, majaribu kwetu sisi ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivi watu hawapendi. Kwetu sisi majaribu ni nini? Ni faida kubwa. Wangapi wanapenda majaribu? Wanyoshe mkono. Wawili tu, watatu, wanne, watano, wasita. Wengine ndio maana nimesema leo mahubiri ya leo sio mazuri sana. Kanisa zima hampendi majaribu. Sasa leo nataka nikufundishe uyapende majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majaribu ni faida kubwa sana. Majaribu, yani mimi nilipataka jaribu, mke wangu ni shahidi. Aliugua akalazwa Kitete. Sina hata shilingi moja mfukoni. Lakini mimi nikaamua nimpeleke hospitali, nikaenda. Lakini ile jaribu lilikuwa zito kwangu. Na yeye alikuwa ananiuliza tunakwenda hospitali halafu baadaye akasema Mungu anajipatia. Nimefika, Mungu ni mwema, ametibiwa bila hata kutoa senti mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Gharama zote zikalipwa na mtu ambaye sikumtegemea wala sikumjua. Lakini Mungu akanionyesha nini? Kumbe majaribu ni faida. Kwa sababu naweza ukasaidiwa na mtu usiyemjua.
Na mara nyingi watu wanapojaribiwa wengi naona wanaanguka sana. Leo nataka nikutie moyo kwamba majaribu ni nini? Ni faida kubwa. Mwimbaji mmoja aliimba, sikumbuki ni nani, alisema majaribu ni mtaji. Wale mnaosikiliza kanda, alisema majaribu ni mtaji. Ni nani aliimba? Ambwene eti. Sasa kama ni mtaji, sasa kwa nini unachukia majaribu? Umeugua sana, ni kamtaji. Amen. Joyce anacheka. Mama umekung'utwa fimbo na baba, nikamtaji. Amen. Amen. Hey. Pigwa kofi. Unajua Wasukuma zamani ukimwoa mpaka umpige, anajua ananipenda. Usipompiga anaenda kwao. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza sasa, ukimwoa unampiga sasa ili aonekane anakupenda, unampiga unampiga unampiga. Alafu akienda kwa mama yake, nilipigwa kweli, si ndio anakupenda. Sasa lakini wanawake wa siku hizi bwana, ukimpiga mnaanza ulinizaa ulinizaa. Sasa hawapendi kupigwa. Watoto zamani wa Wasukuma anapigwa alafu anapiga magoti, baba baba baba, alafu anaenda kwa mama yake, baba amenipiga kweli, akasema yeye anakupenda. Kwa hiyo nikamtaji kuonyesha kitu fulani. Ndio sababu nakutia moyo, ukiingia katika majaribu ona nini ni mtaji wako. Amwitikie amen. Amina. Najua, mimi najua watu wengi, ndio maana mtu akijaribiwa anapata shida kweli. Mimi unajua sipati shida, nikijaribiwa huwa nafurahi kweli kweli, nasema haleluya haleluya. Sasa mimi nikuletee tu utangulizi hivi, kwani Paulo na Sila walipofungwa gerezani walilia? Walifanya nini? Walifanya nini? Utaimba ukiwa kwenye shida? Hamna. Lakini walipofungwa ndio wakaona hapa ndio pa kuimba. Wakaanza, Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe wako kwenye jela, huku na pingu wanazo za miguuni na mikononi. Lakini baadaye tu kumbe nikamtaji, pingu zikawa zinaanguka zinaanguka zinaanguka. Kumbe ulikuwa mtaji wa kuokoka kwa mlinzi wa gereza. Hata mlinzi wa gereza anakuta milango imefunguka, anasemaje? Wako wapi hao? Wanasema, wanacheka, tuko hapa, hatujakimbia, na wafungwa na wenyewe wapo. Halafu ikafanyika ibada nzuri pale gerezani, wafungwa wote wanasikiliza nyimbo. Halafu baadaye Mungu akafanyaje? Akasema hivi, mlinzi wa gereza, nifanye nini na mimi niweze kuwa naimba nikipata majaribu? Akasema simwamini Bwana Yesu. Akawakaribisha nyumbani, walikuwa hawali nyama, wakala nyama. Unasoma vizuri Biblia. Wakapikiwa, wakala, wakanywa, wakaoga maji, friji, sabuni, mafuta. Mlinzi wa gereza akabatizwa pamoja na mke wake na watoto wake. Haukuwa mtaji. Sasa wewe mbona hutaki kujaribiwa? Eh? Maana kila ninayempokea ofisini, yani mchungaji nimeshindwa kabisa, analia na kulia, mama nini nimeshindwa. Akaja baba mmoja ameachwa na mke. Mwanamke amekimbia, alafu anasema yani sijui nitampata wapi? Nitampata, omba arudi. Nikasema sasa ameenda wapi? Sijui. Hili jaribu baba limekuwa zito. Nikasema sio zito baba, hujaachwa. Akaniambia hivyo. Akaniambia wewe, aliniambia huko ofisini, wewe mchungaji hujaachwa. Kama ungeachwa kama mimi alivyoenda mke wangu, usingeniambia hivyo. Nikasema si ungefurahi. Siwezi kufurahi. Yaani baba, sijui ameolewa, sijui ameenda wapi, napiga simu haiti. Si namba yake hii. Nikajaribu kupiga, nikaipiga.
Napiga twi twi, napiga namba unayoipiga haipatikani kwa sasa, tutakutaarifu kwa ujumbe. Akasema unaona baba, hadi mama ameishiwa tumaini. Na wanaume kulia huwaga hatupendezi, wanawake ni kawaida. Wanamtazama uso umekunjamana, akasema mka atarudi. Juzi akanipigia, nafurahi baba, kweli maombi yako ni mazuri. Nikasema njoo sasa kanisani. Akasema tutakuja tu baba, mke wangu amerudi. Sasa hivi kwa kweli tunaendelea vizuri. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe sasa hivi, majaribu ni faida. Ukubali usikubali, majaribu ni nini? Ni faida. Ngoja tukamuone mtu mmoja anaitwa Danieli. Kisoma nenda tu. Achana na hiyo, nenda hapo mbele kidogo. Tukamwona Danieli. Tusome Danieli 6, tuanze na kifungu kile cha 19. Maana nataka nitumie muda wangu vizuri. Leo nina vitu vingi vya kufanya. Jioni nina kikao na viongozi wa kina mama. Alafu sasa hivi kuna watu nimewapa message na wako hapa ninawaona, nahitaji kukutana nao baada ya ibada. Kwa hiyo nataka niende na muda nimeruka vitu vingine. Danieli 6, hebu soma mstari wa 19.
Biblia inasema,
Usome mpaka 28 kabisa.
asubuhi mfalme akaondoka mapema,
Asubuhi mfalme, alikuwa anaitwa Mfalme Dario, akaamka mapema kabisa,
akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
akaenda kwa haraka sana mpaka kwenye lile tundu la simba.
Naye alipolikaribia lile tundu,
Naye alipolikaribia lile tundu, Biblia inasema
akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
akalia sana kwa sababu ya Danieli, tena akalia kwa sauti ya huzuni.
Akanena akamwambia Danieli, "Ee Danieli,
Akasema, Danieli, Danieli analia, baba wa watu, mfalme mzima. Danieli,
mtumishi wa Mungu aliye hai,
mtumishi wa Mungu ninayemjua kwamba aliye hai.
je, Mungu wako unayemtumikia daima
Anauliza hivi, niulize, Mungu wako unayemtumikia daima
anaweza kukuponya na simba hawa?
aliweza kukuponya na simba hawa? Hebu tulia pale. Danieli anahubiri, anaeleza neno la Mungu, amefanya mambo ya makubwa. Mfalme Dario anaona ni makosa makubwa, huyu nabii anapotosha taifa. Kamata, tupa kwenye simba. Ilikuwepo shimo, sikupenda kueleza historia. Ilikuwa ni hukumu ya watu wanaotegemea kunyongwa. Kwa maana nyingine, wakati ule watu walikuwa hawanyongwi. Ili aone adhabu nzito zaidi, walikuwa wanapelekwa sehemu. Wakati wa Yesu walikuwa wanapelekwa msalabani. Utakuwa unapigwa misumari, unang'olewa, unapigwa matampo hayo, fimbo sana, ukiwa juu na watu wanaona. Lakini wakati wa Danieli lilikuwepo shimo mahali ambapo simba walikuwa wamefugwa wakali, na chakula chao kilikuwa ni watu wenye makosa. Kwa hiyo walikuwa wakikamatwa wanapelekwa pale, anawekwa mle ndani ya lile shimo. Sasa Danieli akashtakiwa. Danieli watu wakamshtaki, ikaonekana kwamba hukumu ya huyu inastahili kifo. Kwa Danieli ni jaribu kubwa. Akakamatwa kweli, akapelekwa kweli, akawekwa katika lile shimo. Mungu ni kama hamuoni, anamwangalia tu. Asubuhi na mapema mfalme Dario anaondoka sasa. Anakwenda haraka kabisa, anafika, Danieli, mtumishi wa Mungu uliyekuwa unasema yu hai, je, hao simba hawakukumeza? Ili tuomboleze kilio, Tumalize kazi. Biblia inasemaje? Danieli akajibuje?
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Danieli akasema, mfalme,
ee mfalme, uishi milele.
wewe na kuombea kwanza uishi milele.
Mungu wangu amemtuma malaika wake.
Mungu wangu. Umelisikia lile jibu, si ndio? Haleluya. Mungu wangu ametuma malaika. Mungu aliye hai ametuma malaika. Pamoja na kwamba Danieli yuko kwenye jaribu, lakini yeye anaona ni furaha, anaona ni mtaji. Nimeweka pale maneno, mtu aliyeokoka anapopitia majaribu na mateso ya kila aina, Mungu humthibitisha ili kufikia kwenye malengo yake. Nimeweka jambo lingine, katika maisha haya huwezi kufikia yale unayoyatarajia bila kupitia majaribu. Kabisa, nataka nikuambie, huwezi. Utayafikiaje mafanikio yako? Utafikaje kwenye nguvu ya Mungu? Utafikiaje kufanikiwa katika maisha yako bila kupitia changamoto? Utatambuaje uzuri wa ndoa bila kupitia majaribu ya ndoa? Ani nyinyi sijui mkoje kina mama. Hata utamjuaje Mungu kama ana nguvu? Mtu asipojaribiwa atabaki kuwa mpagani. Nimeruka yale maneno yako kule nyuma. Hebu rudi kidogo. Nimesema hivi, mtu asipopata majaribu katika kuokoka kwake hubaki kanisani kama desturi ya kuabudu. Maisha yake mara nyingi huishi maisha ya dhambi ndani ya kanisa. Mtu kama hatajaribiwa hatamjua Mungu. Ndio sababu watoto wengi wa Wakristo, kwa sababu wanakulia kwenye Ukristo, huwa ni wapagani. Watoto wa wazee wa kanisa, watoto wa wachungaji kama wa kwetu huwa ni wapagani, kwa sababu hajui. Yeye amekulia kwenye neema tu, anakulia tu, labda anakula vizuri, analala, anaoga, sadaka zipo, washiriki wanatoa, mtoto wa mchungaji ananunua viatu, anasugua miguu, atajua majaribu. Anapaka wanja, atayajua majaribu. Mtoto wa mzee wa kanisa, baba yake mfanya biashara, Mungu amewabariki, anaendesha na gari, anamwendesha baba yake, anamwambia lakini baba, hii una gari nzuri. Atajua majaribu. Huwa wanabaki kanisani wapagani. Hasa na washiriki waga mnashangaa, mnasema hii eti mtoto wa mchungaji kabisa hajui, hajaionja joto ya jiwe. Wewe leo anakula kuku. Makuku haya nao ya kupika tu bila kukaanga yanatuchosha. Kaanga, anakaanga. Atajua majaribu? Hawezi. Ndio maana atakaa kanisani mpagani kabisa. Na utamjua kwa matendo. Nimeandika pale Wagalatia. Utasoma hiyo kwa wakati wako. Wagalatia 5:19 mpaka 21. Anaweza kuwa mwasherati, anaweza kuwa muongo, anaweza kuwa mzinzi, anaweza, kwa sababu hajapitia joto ya jiwe. Lakini mtu aliyepitia majaribu kama Danieli, akasurubishwa, akapata shida, halafu akatoka katika yale majaribu, ndio unawaona wanashinda kanisani. Haleluya! Kwa sababu wanajua Mungu wao alivyowapitisha. Mimi huwezi kunibadilisha, kwa sababu mimi nilikuwa nakunywa uji naweka na wajioni. Nyinyi si hamjanywa? Nani hapa amekunywa uji akaweka wa jioni? Yaani unakunywa saa ngapi? Tulikuwa tunakunywa saa tano, saa tano.
Namwambia mama mchungaji Juliana, uji kata na wajioni. Anachemsha sifuria, anasema ngoja tuweke unga kidogo, anachemsha, tunaweka kwenye thermos. Jioni tena unakusanya. Mmoja alikimbia mtoto wangu akasema kama ni maisha ya mimi nirudi nyumbani, kwa sababu kwa tunashindia uji. Nilikuwa naenda Masagala kule, si mnapajua Masagala? Nalima matuta, napewa viazi. Ukivila jioni, kesho unaweka vya chai. Nyinyi ukila viazi baridi mnasema vinaleta gesi tumboni. Mimi ilikuwa hakuna cha gesi. Wana nyinyi watu wana vituko eti viazi yaliyolala. Niulize mimi, hakuna cha gesi. Unafanya hivyo kwa sababu maisha yako yako murua. Sasa kuna baba mmoja sitani alipanga, alikuja hapa wakati Mungu amenibariki nimehamia hapa nyuma. Alileta mawe kwenye lambo. Maana amekwenda kuhemea, ameenda kwamba amestaafu kazi, akaenda Dar es Salaam ili apate nani, apate pension zake zikagoma, akarudi akawaza nitafikaje nyumbani mama anipokee. Alipofika pale lelini pale chekilaini pale, akakusanya mawe akayaweka kwenye lambo. Alafu baba akatoka anasema, sio kwamba natania, nimeona kwa macho. Anatoka nje, mama, baba, baba huyo mama, habari ya hapa nzuri mama. Anapokea mzigo mzito, anafikiri baba amekuja na cha kufaa. Baadaye tu nikasikia ndani, baba mzima, mawe mawe. Nyinyi hamjapitia changamoto nyinyi. Hey. Umewahi wewe kugawana mihogo watu watatu? Mmoja tukakatana, hiki kipande cha Deusi, hiki cha Renadi, hiki cha kwangu. Halafu mama utasema je, kuleni tu, akina mama mna huruma, anasema Juliana, kuleni tu kipande. Halafu naenda kwenye mtungi maji mengi, tumbo likijaa tayari hapo imeshatoka hiyo. Umeshapitia. Umewahi kuugua huna hata shilingi, halafu ukaingia kuomba tu, kuomba Mungu. Baba, baba, baba nisikie, nisife leo katika jina la Yesu, nakomea huu ugonjwa. Baba, baba. Umewahi wewe? Sana sana sikusema nataka kwenda hospitali, naenda Omulinga. Omulinga utaenda bila hela. Huyu Danieli, ndio maana nimesema mtu asipopata majaribu katika kuokoka kwake hubaki kanisani akiwa mpagani. Nimesema maisha yake mara nyingi huishi maisha ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hajui Mungu anavyofanya kazi. Lakini ukipitia mikiki mikiki ndipo utakapojua Mungu alivyo. Danieli akawekwa ndani ya shimo la simba wengi. Dario anaamka mapema kwenda kumwona Danieli, anamkuta. Anamwita Danieli, anasema baba mfalme uishi milele. Je, hawa simba wamekuacha salama? Danieli anasema namshukuru Mungu wangu. Kwa nini? Kwa sababu ametuma malaika. Halafu akaendelea kusemaje?
Naye ameyafumba makanwa ya simba,
Jamani, akasema huyo malaika alifunga ile midomo ya simba, akaifunga, akaifunga pamoja na njaa zao, akaifunga. Kwa sababu gani alifunga?
nao hawakunidhuru,
Hawakunizuru kabisa.
kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana hatia.
Kwa sababu mimi mbele za Mungu nilionekana sina hatia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kilichomfanya Danieli apone ni kwa sababu mbele za Mungu alionekana hana nini? Hana hatia. Wewe je? Anapomtazama Mungu anakuonaje?
Uongo umo umo, umbea umo umo, maneno mengi, hasira, fitina, uzushi, magomvi. Mungu anakuonaje? Mimi wanatazameni sana, kwa sababu mimi nashangaga ukienda kanisani ndipo unakuta kuna ugomvi. Unajiuliza hawa watu wameokoka au vipi? Mimi sitaki kabisa tena, asinizoee. Yaani leo nimempasha. Wengine wanasemaga hivi, waliookoka hivi, hey, nitamweka Yesu pembeni alafu anione. Kama mimi nasemaga kama Yesu ni wakuu unabeba, unaweka pembeni, unapambana kwanza, alafu unaenda kumchukua, sijui unamvaga. Huyo sio Yesu wangu, ni wa kwako wewe mwenyewe. Kwa sababu Yesu anakaa ndani. Sasa kama anakuwa wa kubebwa tena, anaachwa, mnapigana, halafu mkimaliza kupigana anavaliwa tena. Huyo Yesu nina mashaka, labda ni bali Yesu wa Matendo ya Mitume. Ndio wanavyosemaga waliookoka. Leo ataniona, tamweka Yesu pembeni nimuonyeshe ananichezea mimi. Hii ataniona. Na kweli anawekagwa Yesu pembeni. Niliwahi kwenda Mwanza nikalala kwenye familia ya ndugu yangu, wameokoka kabisa. Lakini usiku wa manane nilisikia tu mama ametoka nje anasema, shezi pumbavu wa mwanaume, lione njoo kama ni mwanaume kweli. Sema nikaona nitoe shuka kidogo kichwani. Sikilize. Ila usiku tumefanya ibada. Tukasema, alafu baba mama ndiye alikuwa anafundisha siku hiyo, akasema kwa kweli tunahitaji kwa watu wenye hekima tuwe wavumilivu. Najua watoto wangu mmeanza kukua, msipokuwa wavumilivu mnaweza kuingia uasherati. Anatufundisha mama kwenye ibada ya kutaka kwenda kulala. Mimi na baba yenu huyu kama mnavyotuona tumekaa muda mrefu, tumevumilia. Mungu awabariki wanangu. Tukaomba, haleluya. Mama akasema sasa tunakwenda kulala, tunakemea roho za pepo wabaya, majini, masamva, manini. Akataja vitu vingi. Usiku wa manane yuko nje, shenzi pumbavu wa mwanaume, njoo sasa kama mwanaume kweli. Nikasema ngoja nitoe shuka kidogo. Sikilize. Huyu aliyekuwa anatufundisha huyu akasema, baba naye akatoka, nitakuonyesha shenzi pumbavu. Wakaanza kukimbizana usiku kama kwenye saa 6 saa 7, sijui palikuwemo na nini humo ndani yao, siwezi kujua. Sasa wakaanza shenzi pumbavu, mama akakimbia kukuru kukuru, baba shenzi pumbavu, utaniona tu shenzi wa mwanamke wewe. Wakatoka nje, mama akakimbia akaingia kwenye mihogo, kwa sababu unajua Wasukuma tunalimaga mihogo mpaka nyumbani. Akaingia humo, njoo sasa, njoo sasa. Mama baba akarudi mle ndani sasa. Akaanza kusema shenzi mwanamke kama mwehu tu, kama umechoka sondoka. Sasa nikawa nawaza, huyu alikuwa anatufundisha kweli au alikuwa anatudanganya? Ni muongo. Anakaa kanisani kama desturi, ni mpagani. Hajapitia, hajaona nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ili Mungu akuthibitishe ni lazima akuweke kwenye kipimo, na kipimo kilichopo duniani ni shetani. Huyu ni rafiki wa Mungu safi. Wewe utatengeneza jembe huna shamba, labda wa mjini. Maana unapoandaa shamba lazima uwe na jembe, na jembe la Mungu ni shetani. Huwa anaripoti, Biblia inasema kila wakati, na leo hii ataripoti Kanunu amehubiri nini. Na shetani alivyo mzuri, sio muongo. Inashangaga watu sio hawajui Biblia. Eti alipoenda bustani alisema uongo. Alisema uongo gani? Alimwambia mkila matunda ya mti huu mtakuwa kama Mungu, mtajua mema na mabaya. Kwani walipokula hawakujua? Alipoenda kwa Ayubu alisemaje? Alisema unajua nimemuonana na Ayubu. Wanaongea na Mungu, umemwona ni tajiri. Mungu anasema ndio. Lakini hauguagi. Haugui. Kwa hiyo Hebu piga ile afya yake uone kama ataendelea kukutii. Kwani hakupiga? Paka alikuwa baba mzima anatafuta kigae, anajikuna. Mwili ukao mweupe kama majivu. Akawa anatamani kulala kwenye majivu Ayubu. Halafu shetani alivyo mzuri, anavyojua kuwajaribu watu ili wathibitishwe na Mungu, akayaleta na majitu matatu, linaitwa moja li Elifazi, Bildadi na Zofa, yakaenda kumuona marafiki zake kama wanavyokuja wewe kwako unavyojaribiwa. Wanakuja wanakuambia tena wazuri. Yalipofika yale yakakaa siku 7 hayajazungumza, yanalia. Au usomeki vizuri kitabu cha Ayubu wewe. Yakakaa pale yakatulia siku 7 yanalia, ili Ayubu aone kwamba hakika hawa wananipenda. Ndio maana huwa anasema kwamba ukifa wengine waka wanakuja wanalia sana ili uone wanakupenda, kumbe wanalia kilio cha furaha. Umeondoka afadhali. Kwani ukilala na njaa ukienda kumweleza mwenzako leo sijala kabisa, anasema mwenzangu pole. Ukitoka tu ana nini? Amelala. Hajala. Alikuja hapa asubuhi tu nimemuona. Anakupenda huyo. Mazofa yakamwambia, yalipomaliza kulia yakasemaje? Ukisoma Ayubu inasema tunakulilia baba, tunakulilia Mungu. Ai baba, wewe unaonekana ni mwenye haki, utashikamana na Mungu wako mpaka lini? Mungu anayewapenda watu atakutesa namna hii. Angalia makaburi ya watoto wako wote 10 wamekufa, wasichana 3, wanaume 7. Baba, unaona tunakulilia. Yanaanguka chini, Ayubu anasikiliza, halafu yanasema baba, kama kweli ungekuwa wewe mwenye haki, pengine umetenda dhambi. Tubu Ayubu, tubu Ayubu, pengine Mungu akubariki. Baba, tunakulilia. Yalirudia maneno ya kukulilia sijui mara 115 ukiyasoma katika kitabu cha Ayubu. Ayubu ameyatazama. Kwa akili ya kawaida ungekuwa mimi, ningekuwa wewe, pengine ningekubaliana nao. Yakafika yakasema hivi, hebu tazama waliopendwa na Mungu wanavyoishi kwa furaha, wewe una furaha gani sasa? Baadaye na mke wa Ayubu akajiunga humo kwa yale marafiki yake, yakaenda yakasema, mimi nimemwambia Ayubu, sumu kufuru Mungu tu, afadhali ufe. Nafikiri huwa nawaza yule mama alitamani kuolewa na yale mababa. Kwa sababu kwa nini alisubiri mpaka afike Bildadi na Zofa ndiye aseme lile neno la kufa? Pengine alikuwa anawaza kwamba huyu akipoteza maisha wapo akina Bildadi na Zofa, akamwambia si mkufuru Mungu ufe. Ayubu tunaona ndio anafumbua kinywa chake anasema wewe. Kwanza akaanza na wale akasema, mnataka tupokee mema tu kwa Mungu, sina mabaya pia. Ikiwa Bwana alitoa na yeye ametoa, si jina la Bwana libarikiwe. Akamgeukia mke wake akamwambia, nimetambua wewe ni mwanamke mpumbavu kama wengine wasio na hekima, kwani kwa Mungu twapokea mema peke yake, sina mabaya pia. Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakumwasi Mungu wala hakutenda kwa upumbavu. Je, wewe unafanyaje unapoingia katika kipimo? Unafanyaje unapoingia katika majaribu? Je, unaweza kusimama kama Ayubu? Unaweza kusimama kama Danieli? Unaweza kufika mahali ukatamka maneno ya kumwinua Mungu? Je, unaweza kufika mahali ukasema hakika ni lazima niishi katika mapenzi ya Mungu, au unatoka? Majaribu ni kipimo, ni mtaji wa kusogea mahali. Hebu tuendelee na kitabu cha Danieli, kinasemaje?
Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Tena hata wewe mfalme Dario sikukukosea neno.
Basi mfalme akafurahi sana,
Mfalme aliposikia lile neno akafurahi sana.
akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu.
Ndipo akasema ya kwamba sasa ninaamuru kama mfalme, mtoeni Danieli katika lile shimo la simba.
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu,
Danieli akatolewa katika lile tundu.
wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake.
Jamani, Danieli hakuonekana amekwaruzwa na makucha. Danieli hakuonekana ameng'atwa na simba. Yani yuko safi, yani ametulia, hata kinyume na wakati walipokuwa wanamtupa. Halafu
Kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
kwa sababu alikuwa anamtegemea Mungu wake. Wewe je? Unapoingia katika majaribu, nani unayemtegemea? Unategemea dawa? Unajua machezaji ya nani ya movie, juzi niliangalia yale ya Futui yanacheza uchaguzi. Yaani wanaogombea kura wanakwenda kwa waganga. Sasa wakifika kwa waganga, yale maganga yanawakalisha, yanawavua nguo. Hata uchaguzi huu wengine wataenda kwa waganga. Hata wengine, hata mkitaka kazi mnaenda kwa waganga. Ukipata shida kidogo unakimbia kwa waganga. Na kama ningepewa macho nikasachi wote hapa, wengine wanahilisi hata hapa wanazo hata mpaka sasa. Kwa nini? Kwa sababu hatumtegemei Mungu. Danieli, sifa hizi mbili. Kwanza, alionekana mwema machoni pa Mungu. Pili, maisha yake yote alimtegemea Mungu. Wewe je? Na majaribu ni lazima. Kama unakataa majaribu hutamjua Mungu. Endelea kusoma, inasemaje?
Mfalme akaamuru,
Mfalme sasa akaamuru
nao wakawaleta wale waliomshtaki Danieli,
waletwe wale wote waliomshtaki Danieli.
wakawatupa katika tundu la simba.
Sasa kilichofanyika, wakatupwa katika lile tundu la simba wale waliokuwa wanamshtaki Danieli. Sema amen. Hata wale wanaopigana na wewe, wanaoleta shida, wanaoleta magonjwa, wanaosababisha ndoa yako iharibike, kama utamtegemea Mungu, Mungu atageuza ubao, wataangamia wao wenyewe. Lakini swali langu ni hili, unamtegemea nani unapoingia katika shida? Hili ndio swali. Unapojaribiwa huwa nyumba nyingi ni nzuri sana zinapopita sikukuu. Ikikaribia Krismasi na Pasaka, mama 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 mama, nyumba huwa zinachemka, unajua. Kwa maana mama anataka viatu virefu, watoto wanataka shedo, wanataka nywele zilizobadilishwa zimekuwa za rangi ya zambarau. Sasa akina baba nao wakali kwenye sikukuu, hey, huwaga wanatoa macho kama kobe. Mimi nitoe wapi pesa? Mama naye macho juu. Kama huna, Biblia inasemaje? Ridhika na ulicho nacho. Danieli, Mungu anapomtazama, anapomtazama mimi mchungaji Kanunu, anapokutazama wewe, Mungu wa mbingu na nchi, je, unafaa hata utolewe kwenye shida? Au anakutazama anaona akuache kwanza? Kwa sababu nilikuwa nikisoma historia moja ya Yesu aliyoifanya. Alikuta mti mmoja hauna matunda, mkulima mmoja. Hasa lile jamaa lilopanda mti likasema, baba, linachafua shamba hili mti tulikate. Halafu yule mwenye mti akasema, tusiukate, tuache, tujaribu kuwekea mbolea, tumwagilie na maji, pengine utabadilika, utazaa matunda mwakani. Kama unaonekana huu mti bado una shida, ndipo tuukate.
Yawezekana hata wewe Mungu anakuweka mwakani akufyeke. Kwa sababu wengine tunawekwa ili mwakani ufyekwe. Lakini kitu cha ajabu nilichokiona niliposoma kwa kufuatilia ule mti ulipopaliliwa, ukawekewa mbolea, ukazaa matunda. Biblia inasema kwamba ule mti ulifaa sana. Ndege, inatumia Biblia nyuni, ndege wakaenda wakakaa kwenye mti ule kula matunda. Alafu Yesu anatumia mfano, anasema unaona sasa mti ni mahali sasa pa kupumzika. Watu walienda pale wakachuma matunda. Ndio sababu tumewekwa akina Kanunu tupo. Hivi ninavyokufundisha ninakumwagilia maji. Haleluya. Ninakumwagilia. Na mimi ninatamani uzae matunda ili watu wajifunze kwamba Mungu wako ana nguvu. Unapoingia katika majaribu, usiyumbe, usitetereke. Simama kama Danieli, simama kama Petro, simama kama Paulo na Sila, ili Mungu wa mbingu na nchi aweze kutukuzwa katika maisha yako. Maana majaribu ni sehemu ya wewe kuinuliwa. Utayafikiaje malengo yako? Utayafikiaje mama? Utayafikiaje baba? Utayafikiaje kijana? Utafauluje bila ya kupitishwa kwenye tanuru la moto? Nilikuwa nikiongea na mchungaji mmoja nilipoenda Mwanza. Sasa hivi mwanamke wake miaka 25 hawana watoto. Yule mchungaji amehuzunika sana. Nilipokuwa Mwanza akanishirikisha, uniombee, tuombe mchungaji. Yani kamuuliza hivi, tangu nitoke miaka ya 90, Mungu kwa kweli hajajibu. Nikamwambia hivi, hicho ni kipimo chako, ili uweze kukubalika, ili Mungu aone moyo wako, utamtumikia, utakaa na huyu mama, utabebaje, utahuzunikaje? Je, utaacha huduma ya Mungu kwa ajili ya watoto? Je, utafanya uzinzi ili ujipatie watoto? Mungu anakupima, na utakaposhinda utapata watoto. Alilia mchungaji mzima, tulikaa kwenye chumba wawili tu. Wewe unapopata jaribu unasimamaje? Danieli, tuendelee, tupo hapo hapo.
Wao na watoto wao
Wakatupwa wao na watoto wao na wake zao waliomshtaki Danieli, wote kwenye tundu la simba.
na wake zao, na wale simba wakawashinda wakaivunja mifupa yao
Na wale simba wakawakamata juu juu juu, wakavunja mpaka wakawa wanakula na mifupa, kwa sababu walikuwa na njaa ya kutosha, kwa sababu walikuwa wamesubiri chakula kwa hamu. Inavunjwa mpaka mifupa ya wale washtaki wa Danieli, wanawekwa, wanaliwa. Kila anayetupiwa anadakwa juu juu juu, anararuliwa. Simba wakatamani, simba wakapata chakula, simba wakapata mawindo yasiyotabikiwa.
kabla hawajafika chini ya tundu.
Tena hawakuanguka hata chini, walikuwa wanadakwa juu juu juu.
Ndipo mfalme Dario
Ndipo mfalme Dario sasa alipoona yale matukio,
akawaandikia watu wa kabila zote
akaandikia watu wa kabila zote, Wasukuma, Waha, Wanyamwezi, Wachaga, Wanyiramba, watu wa Musoma, Wakurya, wote na sisi tuliopo leo, wote kabila zote. Akaandikaje?
Na taifa zote
Tena na mataifa yote, Watanzania, Waingereza, Wachina, wa nani.
na lugha zote
Danieli akawaandikia
waliokaa juu ya uso wa dunia,
wote tunaokaa juu ya uso wa dunia,
amani na iongezeke kwenu.
amani na iongezeke kwako. Hata mimi nakwambia, na yaleta haya kwa sababu yanakuhusu wewe. Amani na iongezeke kwenu.
Amen. Halafu
Mimi naweka amri
sasa, kwa sababu ni mfalme, akasema naweka amri sasa
ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu
katika mamlaka yote ya ufalme wangu,
watu watatetemeka na kuogopa mbele za Mungu
watu wanahitaji kutetemeka na kuogopa mbele za Mungu gani?
wa Danieli,
Mungu wa Danieli. Haleluya! Na ndiye Mungu wako na ndiye Mungu wangu. Majaribu yanakuthibitisha ili watu waweze kumwogopa Mungu wako, waweze kumjua Mungu wako, waweze kusimama pamoja na wewe kama hawajaokoka, waweze kuokoka kupitia majaribu yako. Wewe unayakataa. Sasa watu wataokokaje? Huyu mfalme angemjuaje Mungu wa Danieli bila Danieli kupitia changamoto? Lakini kwa nini yale Mungu ananipitisha yote anifikishe kwenye mafanikio yangu? Danieli anasema Mungu huyu wa Danieli, huyu ndiye atakayeabudiwa,
maana yeye
maana yeye ndiye Mungu aliye hai.
ndiye Mungu aliye hai
Huyo Mungu unayemwabudu, huyo ndiye Mungu aliye hai. Yesu hayumo kaburini, alikufa akafufuka, yu hai. Ndiye anayekutazama wewe, ananitazama na mimi.
adumuye milele,
Anadumu milele. Aligrade maji natoka huko Mauli Makafu huko, akayafanya maji yakomea hapa, halafu mimi niko hapa, maji yakapita yote, maana yasingeufunika ule mti, ingawa yalikuwa yanang'oa miti, yanapeleka miti, lakini mti niliyopanda nilikaa salama. Leo nipo nakwambia Mungu anakupenda, kwa sababu huyo ndiye Mungu aliye hai.
na ufalme wake ni ufalme usioharibika,
Na ufalme wa Mungu wa Danieli ni ufalme usioharibika, na ndiye Mungu wako. Haleluya. Unapoingia katika majaribu, hutakiwi kulia, hutakiwi kuogopa, huhitaji kukata tamaa, kwa sababu Mungu wako ni Mungu aliye hai. Amen. Ni Mungu anayepasa kuabudiwa. Tunakata tamaa sana. Tunafika mahali Mungu anatuacha. Tunafika mahali Mungu anatuona kama hatujaokoka. Tunafika mahali tunamwona kama Mungu ametuacha. Watakatifu wa Bwana, Mungu wetu ni Mungu aliye hai.
na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Na mamlaka ya Mungu huyu itadumu mpaka mwisho.
Yeye huponya na kuokoa,
Yeye anaponya na yeye anaokoa.
hutenda ishara na maajabu
Yeye hutenda ishara na maajabu makubwa katika dunia,
mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani.
Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba.
Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba, na ndiye atakayekutoa wewe katika shida uliyenayo. Ndiye atakayekulinda, ndiye atakayekuinua, ndiye atakayekufariji, ndiye atakayekutia moyo, ndiye atakayekupigania katika shida zako zote. Amen. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unadhoofika? Kwa nini unafika mahali unashindwa? Huyu Mungu acha aitwe Mungu.
Basi Danieli huyo akafanikiwa
Danieli akayafikia na malengo yake. Akafanyaje?
katika enzi za Dario
Akafanikiwa sana katika enzi za Dario.
na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Na mpaka mtawala mwingine aliyekuwa anaitwa Koreshi naye akamkuta Danieli ameshafanikiwa. Na wewe utafanikiwa pia. Lakini lazima upite kwenye nini? Yeah. Unaweza kufika mahali ukaona kama watu wamekuacha wote, ndugu, jamaa, marafiki, lakini Mungu utafanikiwa. Unaweza kufika mahali ukaiona dunia kama imeharibika, lakini Mungu tunayemhubiri atakufikisha kwenye mafanikio yako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, niache tu hata majaribu ya Yesu pale.
Maana mnayafahamu. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 ukiisoma utaona sababu ya Mungu kutujaribu, au sababu ya majaribu kuwepo, au sababu ya Mungu kumtumia shetani kuleta majaribu. Anasemaje?
Amri hii ninayokuamuru leo
Wana wa Israeli, Mungu anawaambia amri hii ninayokuamuru leo
mtaishika kuitenda,
uishike na kuitenda,
mpate kuishi na kuongezeka
mpate kuishi na kuongezeka
na kuingia katika nchi ile ambayo
na kuingia katika nchi ambayo
Bwana aliwaapia baba zenu,
Mungu alimwapia Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Huyo ahadi hizo ni za kwetu. Lazima tuingie katika baraka za Ibrahimu, Yakobo na Isaka, kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliapa. Lazima tuyafikie mafanikio na malengo yetu na yale unayoyakusudia, kwa sababu Mungu alisema kila atakaye muamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaingia katika agano la Ibrahimu, la Isaka na Yakobo. Lazima ufikie malengo yako, usikate tamaa. Amen. Amina. Ya, endelea.
nanyi mtaimiliki.
Na wewe utamiliki,
Nawe utaikumbuka njia ile yote
na wewe utakumbuka majaribu yote kama ninavyowatolea ushuhuda niliyoyapitia, yamebaki historia tu.
Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka 40
Kwa miaka yote niliyokaa Tabora, wana wa Israeli miaka 40 walikuwa wanakumbuka kama historia ambayo ilikuwa imeshapita tayari
katika jangwa,
katika jangwa lile walilotembea,
ili akutweze,
ili akutweze,
kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako,
ili akujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako,
kwamba utashika amri zake au sivyo.
kwamba utashika amri zake au utaanguka. Hata ningekomea hapa. Unajaribiwa ili Mungu ajue moyo wako, utabaki umesimama na Mungu au utaanguka? Utabaki unamtegemea Mungu au utamwacha? Haleluya. Unapoingia katika shida unapimwa ili Mungu akuone utaendelea kusimama pamoja naye au utaanguka. Yesu alipimwa pia, lakini alishinda. Leo tunasema anaishi milele. Ndio sababu Paulo sasa anaandika mwisho kabisa, nimalize na mafundisho yangu. Paulo anaandika kule mwisho kabisa katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10. Nimeweka maneno hayo yafuatayo, unaweza kuyasoma. Kwa maneno haya, Mungu hawezi kukuacha, hivyo hupaswi kulia wala kukata tamaa unapoingia katika majaribu. Ni lazima ujue Mungu anao mlango wa kukutoa katika hayo majaribu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Hebu usome Paulo kidogo mara moja.
Jaribu halikuwapata ninyi
Jaribu linalowapata nyinyi
isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
ni la kawaida ya kila mwanadamu.
ila Mungu ni mwaminifu,
Mungu anabaki kuwa mwaminifu,
ambaye hatawaacha mjaribiwe
hata kuacha mama, hata kuacha baba, hata kuacha kijana ujaribiwe
kupita muwezavyo,
kupita uwezavyo mpaka ukaanguka.
lakini pamoja na lile jaribu
Pamoja na kwamba uko kwenye shida,
atafanya na mlango wa kutokea.
Mungu mwenyewe atafanya na mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Hata ukikomea pale. Kwa Danieli aliuleta malaika, akashuka akaminya vinywa vya simba. Kisoma kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, Alishuka mwenyewe. Alipoingia kwenye tanuru la moto, moto ukamaliza nguvu. Shadraka, Meshaka na Abednego wakatoka salama. Alipoingia kwenye nyumba ya Abraham, tumbo limefungwa, akabeba ujauzito, akazaa mtoto. Alipoingia kwenye tumbo la Rebeka, Rebeka akabeba mimba, akazaa mtoto. Mungu wetu ni Mungu anayefanya mlango wa wewe kutoka kwenye shida. Shida ni wapi? Ni mahali tunapofika tunaona kama Mungu ametuacha. Shida ni wapi? Ni mahali tunapofika tunamuona kama Mungu hawezi. Tunaanza kuwahusisha wanadamu shida zetu. Ni hapo tu. Kwa sababu ukianza kumweleza mtu shida yako, Mungu anakuona kwamba wewe humtegemei, anakuacha. Utateseka wewe. Unaweza mpaka ukajinyonga kama Yuda. Mimi wanasema, unajua watu hawasomagi vizuri. Watu wanasemaga hivi, Yuda alimsaliti Yesu, akafa, hakuingia mbinguni. Dhambi ya Yuda ni kujinyonga. Kwa sababu Yesu ilikuwa imetabiriwa atauawa, ili aende kuzimu akawahubiri wale waliokufa na roho zitakazompokea atoke nazo. Ndio sababu inasema siku alipofufuka Yesu, makaburi yalifunguka yote, mili ya watakatifu ikaonekana na Yerusalemu. Biblia inaniambia pakawa taharuki kubwa.